Hata kidogo na sura zenu. Lakini kikubwa zaidi tumtangulize Mungu katika kazi hii. Kazi ni ya kujitolea kuisaidia jamii. Kuna maswali yaliulizwa, nitaka niongezee kidogo swala la utambulisho. Msiwe na hofu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndiyo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Akishawapa hiyo barua kwamba mnatambulika, na nilikuwa naongea na DMO, ndani ya wiki hii atafanya hiyo kazi ya kuwakabidhi barua. Kila mtu atakayepata barua, ndugu wajumbe, tuna maeneo yetu tunayoishi, itapendeza zaidi ukaenda kwa mwenyekiti wako na mtendaji kujitambulisha zaidi kule. Ni kwenda kufanya kazi kwa bidii, maarifa. Ukiwa na shida tuwasiliane, mganga mkuu yupo, anapatikana muda wote, simu zake zipo hewani muda wote. Hata waziri na Mheshimiwa Rais isingefikia, sababu watu walikuwa wanafikia hatua wanasema ukichoma corona utakufa. Mara sisi wa kiume tunaambiwa utapungua nguvu za kiume baada ya miezi mitatu minne. Kumbe ni kitu ambacho hakiko. Tulichelewa kidogo, maanake tungekuwepo sisi kamati kufanya ile kazi kule ingekuwa ni rahisi, lakini pia hatujachelewa sana. Muda huu tulionao tuutumie vizuri kuweza kufanikisha kile ambacho serikali yetu pamoja na wadau wanakitarajia. Haitakuwa vyema serikali na wadau kujitoa kwenye jambo kama hili, alafu sisi tuliopata bahati tukaweza kuwaangusha au kuwarudisha nyuma.
Kuipata ile hali ya kuweza kuibadilisha jamii, kuibadilisha namna gani mitazamo waliokuwa nayo, kwamba inapotokea labda kama ni ugonjwa fulani ambao unahusiana na mlipuko, basi wao wasiwe na ile dhana hasi kwamba labda hii labda ni kutokana na kitu fulani, lakini tunaamini kwamba kwa sababu serikali ni wana wataalamu na sisi ni watu ambao tunaishi kwenye jamii, manake kupitia hiki ambacho tunakipata tayari sisi tunakuwa kama ni mabalozi.